Hiyo postmortem imeshafanyika na ni dhahiri kwamba ALLY KIBAO ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali katika uso wake. Mwili sasa hivi unaandaliwa ili taratibu nyingine za kifamilia ziweze kuendelea, lakini wakati huo huo sisi kama chama tunaendelea kufanya mashauriano ya viongozi pamoja na familia ili katika hatua za baadaye tuone tunaweza kuchukua hatua gani za kisheria, kwa sababu mtu huyu ameuawa na hatuwezi kuruhusu hali hii ikaendelea, watu wanatekwa, wanauawa na wametekwa katika mazingira ambayo yanadhihirisha kabisa huyu mtu alichukuliwa na vyombo vya dola. Mashuhuda walikuwepo kwenye basi alipotekwa ALLY KIBAO, wanaeleza namna ambavyo plain cloth, sijui ni wa usalama ama ni wa polisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda ambao waliona tukio hili likifanyika saa 12. Alafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa, wakaenda kumuokota kule, wakaleta maiti yake hapa Mwananyamala. Sasa polisi ambao ni suspect namba 1 katika jambo hili, na wao ndio watu ambao wana wajibu mkubwa wa kulinda raia wa Tanzania, wa taifa hili. Kama ni suspect, ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu ALLY KIBAO waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo kwa sababu taarifa rasmi ya jeshi la polisi ya hospitali tunategemea kuipata kesho asubuhi. Sasa kama hiyo taarifa itakuwa na taarifa tofauti kwa njia yote ile, sisi kama chama tutaipinga, kwa sababu wakili wetu wameshiriki hatua kwa hatua katika hiyo process na wameshuhudia physically namna ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu alivyosulubiwa hadi mauti kumkuta. Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya CHADEMA na Watanzania wote wenye nia njema ambao wamesikitishwa na ukatili na msiba huu unaoendelea, kwa sababu yamekuwa ni matukio kadhaa ya utekaji ambayo tumekuwa tunayalalamikia. Bado tuna vijana wetu wamepotea, hatujui kama nao tayari mauti imeshawakuta, kwa sababu kama watu wanaweza wakauawa mchana, wanatekwa, alafu wanatupwa tu hapa hapa mjini na vyombo vya dola vinasema ni kitu cha kawaida, tunachunguza. Haya sio mambo ya kawaida. Wako wengine kama mnavyojua wamepotea, kina Mlay wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mbise wamepotea, kina Kipanya wamepotea, na vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili likaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu. Kama kiongozi yeyote ana lawama yoyote ama ana shutuma zozote, anastahili kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.